Wito huo umetolewa Gombani Chake Chake na mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ukimwi Zanzibar Dr. Ahmed Mohamed Khatibu kwenye mkutano wa waandishi wa habari unaohusu kuzuia maambukizo ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto ulioandaliwa na shirika la Amref kupitia utekelezaji wa mradi wa afya kamilifu. Amesema mama ambaye hapati mashirikiano na mwenza wake wakati anapokuwa mjamzito ikiwa ana VVU habaki kwenye huduma, hali ambayo ni hatari kwa mtoto.
Vizuri akakuwepo na mumewe akapimwa pamoja. Sasa kama mama huyu atakuwa anaenda peke yake, baba akawa hajashiriki, imeonekana hii nayo inachangia. Mama ambao ameenda kupima pamoja na mumewe, hata akija kaonekana kwamba na HIV, anakuwa anadumu vizuri katika huduma kuliko mama ambaye ameenda bila ya mumewe.
Kwa upande wake, mratibu wa elimu ya mabadiliko ya tabia kutoka mradi wa afya kamilifu Sande Beebwa amesema iwapo mama mjamzito anaishi na virusi vya ukimwi atatumia dawa za ARV kikamilifu na kufuata ushauri wa daktari, basi anaweza kuzaa mtoto ambaye hana maambukizo.
Tunaamini kwamba kama mama atatumia dawa zile vizuri ipasavyo siku zote na kwa kufuata maelekezo ya wataalamu na akaendelea kuhudhuria kliniki kipindi chote wakati wa ujauzito pamoja na wakati wa kujifungua, ataendelea kupata huduma na ushauri wa kuhakikisha namna gani anaweza kumkinga mtoto asipatwe na maambukizo, lakini namna gani yeye mwenyewe anaweza kuimarisha kinga yake.
Naye kaimu mratibu wa Tume ya Ukimwi Pemba Ali Mbaruk Omar amewasisitiza waandishi hao kuendelea kuelimisha jamii juu ya kuzuia maambukizo mapya ya virusi vya ukimwi katika makundi mbalimbali. Ni Rai Ahmada wa ZBC.